La Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya SHIVUTA inayosimamia vikundi na maumoja haya inachukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na kumshukuru Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia amani ya nchi yetu na kuwafanya wajasiriamali hasa wanawake ambao ni asilimia 95 ya wajasiriamali wote kujiamini na kufanya kazi kwa bidii usiku na mchana hadi kufikia kiwango cha kumudu na kuamua kuanzisha mradi huu mkubwa kwa wajasiriamali wadogo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa wewe upo karibu na mama yetu, rais wetu kipenzi, tunaomba tukupatie salamu zetu za dhati kwake. Mwambie mama tumemwelewa na tunampenda, ndio maana tunamuonyesha kwa vitendo kwamba tupo pamoja naye. Heshima anayotupatia wanawake wa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, lazima tuienzi kwa wivu mkubwa kwa kufanya kazi badala ya kulalamikia serikali. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa, kwa kuwa mradi wetu ni wa Costa 5, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba mjulishe mama kwamba tunamuombea sana na tunaomba baraka zake, hamasa yake na upendo wake kwetu kwa kutuongezea Costa ya pili. Na hizo tatu zilizobaki tutakamilisha wenyewe. Tunamwamini mama, tunampenda mama, hajawahi kutuangusha Watanzania. Tunaamini katika hili tutauona na kushuhudia mchango wake kwa wanawake wajasiriamali wa Kivule. Asante.
Wa mbele kuwa pamoja na sisi kwenye matukio yetu. Baada ya kusema hayo, ni kukaribishe tu kwamba upo nyumbani na watu wako, na lengo letu ni kumiliki Costa 5 ifikapo 2025, na Costa ya kwanza tayari imeshafika, imelipiwa kila kitu, milioni 80 pamoja na taratibu zote za kisheria zinazohusika katika nchi yetu, ipo tayari kwa ajili ya kuingia barabarani. Lakini Costa ya pili mwezi wa 4 itakuwepo, na zingine zilizobaki tatu kabla ya mwaka 2025, Mheshimiwa Diwani, zitakuwa kwenye barabara ya Kivule zinatembea, japokuwa moja imechukuliwa na Mama Samia tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi ameshachukua bahasha ya kwenda kwa mama kwenye zile tano, mama ametupunguzia moja. Kwa hiyo tunamshukuru sana wakina mama wameonyesha juhudi, na tunayemfahamu mama yetu shujaa, rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hilo limeisha, si ndio jamani? Nimeyasema haya mbele ya kiongozi wetu ili ajue kilichotangulia kufanyika hapo kabla. Dereva ameshatambulishwa, binti mdogo kutoka Uvuki, lakini pia tuna madereva wawili wanaandaliwa kwa ajili ya kukamata magari mengine yanayokuja. Magari yote yataendeshwa na wanawake. Tunataka kuona wakina Samia kwenye maeneo mbalimbali ya ujasiriamali na masuala mengine ya maendeleo. Kama sisi hatukuweza kupata digrii 3 tukafika vyuo vikuu, digrii zetu zitaenda kwenye masuala ya uchumi. Tutashirikiana na hao waliosoma kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kama alivyosema MC, tunaomba watu wajiandae kwa ajili ya kwenda kwenye udereva, na Mheshimiwa Diwani tunawagharamia sisi wenyewe kwenda kwenye mafunzo ya udereva.
Kwa kweli sio swala dogo kutoka kwa wajasiriamali, na tunafurahi zaidi kwa sababu hizi juhudi zitaenda kutusaidia sisi wenyewe, na kama tulivyopata kosta hii ya kwanza, juhudi za mwanzo ndo huwa zinatumia nguvu nyingi sana na kuumiza kichwa, lakini huko kuendelea inakuwa kuna mwanga tayari na unaona kunaweza kufanikiwa kirahisi zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafikiria mwanzo.
Na tumelipata hili na jingine kama tulivyosikia inaweza ikafika mwezi wa 4. Na pia katika risala tumesikia tunamuomba mama yetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia akatusaidie kupata coaster nyingine, na nyingine tutaendelea kwa juhudi zetu. Kwa hiyo tuko pamoja, tuendelee kushirikiana. Nashukuruni sana. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Flora Mgonja, ni afisa tawala mkuu ambaye niko ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala na niko hapa kwa niaba yake. Uvuki hoye! Wanawake safi! Wanawake hoye! Mama Samia hoye! Mitano! Mitano! Jamani, nikiona wanawake nafurahi sana. Hata aliyeniteua kuja najua namna gani napenda wanawake wenzangu. Napenda kuwaona wanawake wenzangu kwa sababu wanawake sasa hivi wanajitafuta na wanajiongeza. Hongereni sana. Kwanza kabisa nilete salamu za Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wetu wa wilaya Ilala. Mpogolo hoye! Ilala safi! Uvuki hoye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya anawapongeza sana mkurugenzi na management nzima, lakini wanachama wote wa kikundi chote kwa namna ambavyo mnamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mnamuunga mkono katika dhana ya masuala ya uchumi. Wanawake oye! Wajasiriamali safi! Anawapongeza sana, lakini aliniambia pia anawapenda sana. Na asubuhi hii kwa kweli alitamani kufika yeye, lakini aliona ni vyema asikosekane mtu kwenye ofisi yake ya kuweza kufika na kuwasalimia na kuonana na nyie na kujua kile ambacho kinaendelea. Hongereni sana. Lakini kingine, mmependeza sana. Hongereni kwa sare nzuri. Basi mimi niseme machache kwa sababu siku ya leo ni siku ya uzinduzi, ni siku ya jambo kubwa mlilolifanya. Wametangulia kuongea hapa viongozi, management nzima, lakini wameongea viongozi wa dini na wengine wote. Niwapongeze kwanza kwa kuwa na Mungu katika mambo yenu. Mungu awabariki sana. Lakini pili, kwa umoja mlionao na kuhakikisha kwamba leo mmefanikisha, mmepata coaster moja, lakini coaster nyingine zinakuja, si ndio? Mmebakiza coaster tatu. Ili lingine nitalijibu hapa, nimepokea risala. Lakini wanawake nawafurahia kwa sababu nimeona hapa kuna wanawake madereva, hongereni. Lakini nimeona wanawake wanaojitafuta kwa namna moja au nyingine. Sasa katika kupitia Uvuki tulionayo, tunaona suala la ajira tayari mmeweza kujitafuta ndani kwa ndani, hongereni sana. Na niseme wazi tu kwamba hizi salamu lazima zimfikie mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya aliyenituma hapa, lakini mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, jeshi kubwa anayetafuta fursa ndani na nje ya nchi na kuhakikisha anawawezesha hasa wanawake kiuchumi. Lakini zaidi mmejiongeza Uvuki, mmeweza kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan na kumuunga mkono katika eneo la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Makofi kwenu. Lakini nimeona namna gani mlivyo na nidhamu, mlivyo na heshima, na hii ni picha ya kwamba mnaheshimiana kwenye kikundi. Watu wengi kuwa kwa pamoja hivi na kuweza kufanya jambo kama hili sio rahisi sana. Kuna mahali inawezekana mlivutana hapa na pale, lakini Mungu leo amewafanikisha. Hongereni sana. Mnasema, kauli mbiu inasema Uvuki, Uvuki. Hongereni wanawake. Kwa kweli nimeshangazwa na kivuli niliyoiona asubuhi ya leo. Kwa kweli mmepambana, hongereni sana. Lakini niseme tu kama serikali au kwa niaba ya serikali, hatutawaacha na tutawaunga mkono. Lakini lile ombi lenu mliloliwasilisha na mimi nakwenda kuliwasilisha katika ngazi husika kama ambavyo mmeomba, nami naamini litafanikiwa. Lakini pamoja na mengine yote, inawezekana changamoto ziko za hapa na pale, lakini msirudi nyuma, naomba msonge mbele. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake oye! Wanawake safi! Mama Samia oye!
Nimalizie kwa maneno mafupi, mkurugenzi, na kazi ya kwenda kukata utepe, lakini sisi kama wilaya ya Ilala tumefurahishwa sana kuona wananchi wetu wanatabasamu, wanawake wazuri waliopendeza wana smile, lakini leo wana jambo kama hili na baadaye kuna jambo lingine pale la mada. Mimi niwapongeze sana. Hatutawaacha kwa juhudi mnazozifanya na kuonyesha mapenzi mema na serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niseme tu kwamba mko salama kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, tarafa na kingine kote mpaka mitaa. Mko salama kwa sababu tunaye jembe ambaye ametoka kuapishwa jana, mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Naamini mko sehemu salama. Kipekee mkurugenzi ni kushukuru. Ratiba haikuwa nyepesi sana kwa sababu baada ya hapa kuna ratiba nyingine, lakini kwa mapenzi ya mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya aliona Uvuki sio ya kuiacha, ni lazima afike mtu kwa ajili ya jambo hili. Naomba makofi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ameruhusu jambo hili lifanyike. Lakini kubwa kuendelea kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana, na kama kuna changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, basi karibuni, milango iko wazi, serikali yenu, ofisi yenu iko wazi ili tuweze kushirikiana. Risala nimeipokea na changamoto mlizoziwasilisha, lakini kubwa ni upatikanaji wa gari moja ambalo mmelitaji kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nami pia nimelipokea na nitaliwasilisha kama mlivyoomba. Naamini litafanikiwa. Mungu